Naam, wana IBM Channel, bado tuko tunaangalia kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Ni kwamba bunge la Israeli limeshambuliwa tena, na linajulikanaga kama Knesset, ambalo ndio watunga sheria wanakaa kwenye hili bunge kwa ajili ya kutunga sheria mbalimbali. Maana hii ni mara nyingine tena limeshambuliwa na kombora kutokea Iran kwa Wajemi, na hakujaripotiwa majeruhi, na wanasema liliweza kuendelea tena na shughuli zake kama dakika 15 hivi, lakini kwa muda wa dakika 15 hizo hapo basi lilisikika kombora ambalo lilipiga juu ya jengo hili ambalo ni jengo la bunge la Israeli, la watunga sheria wa Israeli, wabunge wa Israeli, ambao sheria mojawapo wanazozitunga si tu kuhusiana na maendeleo ya nchi ya Israeli, lakini ni pamoja na kuendelea kuua watu wengine. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo, kwa sababu usidhani kuwa waziri mkuu wa Israeli anaamua tu yeye mwenyewe kuwa tumeamua sasa twende tukaue viongozi Irani. Hapana, bunge lazima limempitisha, kwa sababu Netanyahu ni kiongozi ambaye ni ana chama chake wanakihitaji kile chama Likudi, hicho chama ambacho na chenyewe kina wabunge lazima wamsupport. Ni kama tu Marekani vile unavyoona kuwa Donald Trump yeye ni Republican na ana wabunge wanaomsupport hasa katika mgogoro unaoendelea kati ya Irani na Marekani pamoja na Israeli. Ana wabunge wanaomsupport, ingawa humo humo ndani kuna wabunge wengine hawasupport kile ambacho Donald Trump anachokifanya. Kwa hiyo mambo yamekaa kwa namna hiyo. Sasa bunge hili limeshambuliwa na kama nilivyokuambia, hakujaripotiwa majeruhi wala mtu yeyote kuwa amekufa, hapajaripotiwa, ingawa taarifa nyingi za upande wa magharibi huwa zinafichwa. Ni taarifa ambazo huwezi ukazisikia sana zikiwa zinaongelewa au wanaziweka hadharani sana. Hata uharibifu unaotokea Israeli hausikii wakiwa wanauongelea. Hata watu wanaokufa Israeli husikii wakiwa wanaongelea. Ni kwa sababu wamebana sana taarifa za vyombo vya habari vya magharibi, vinatakiwa kuripoti nini na nini sio cha kuripoti. Kwa ndio maana sasa haya yanakuwa yanaenda kwa namna hiyo, lakini viongozi wengi wa Israeli wanakufa kutokana na mashambulizi yanayoendelea kutokea pale Israeli ya Waajemi. Wanakuwa Mwafrika. Kabla hatujaendelea sana, tuna vitabu viwili hapa tunavyoviuza. Kimoja kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, na kingine kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Na vitabu hivi utavipata kwa bei ya shilingi 37,000 tu, ambapo vitakufikia popote pale ulipo. Vimejaa maarifa, taarifa, lakini pia basi kwa namna unavyosoma ndivyo unavyoelewa ulimwengu zaidi uko namna gani, au siasa hizi za dunia na hii migogoro yote iko namna gani. Maarifa yote yako hapo ndani. Utatupigia kwa namba zilizoko kwenye screen yako hapo. Asanteni sana. Kwa hiyo bunge hili limeshambuliwa baada ya kauli ya Donald Trump, kwa sababu leo hii ninavyoongea, manake limeshambuliwa usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo kwa kauli tunakumbuka ya Donald Trump alisema kuwa Irani wametutaka tuwe na mazungumzo nao, na tumezungumza na Irani, na hilo nitakuja kulifafanusha vizuri hapa. Anasema Trump akasema tumezungumza na Irani na tumeamua kusitisha vita kwa muda wa siku 5, jambo ambalo upande wa pili wa Irani wamekataa. Hasa huyu spika wa bunge wa Irani anaitwa Ghalibaf, yeye amekataa, amesema hapana, sio kweli, hiyo ni wanataka tu, yeye ameita ni psychological warfare, ni vita vya kisaikolojia. Hakuna ukweli kama huo kwa eti wamesitisha vita, si kweli. Hilo jambo amelikataa, amesema sio kweli. Kwa hiyo haya yanakuja wakati huo. Sasa wakati Donald Trump kule anajitapa kuwa tumekuwa na mazungumzo na Irani, Irani wao wanaendelea kuishambulia Israeli. Maana kama mna mazungumzo ya kusitisha vita kwa ndani ya hizo siku 5, kwa nini basi Irani aendelee kushambulia. Ina maana Irani ametoka kinyume na hayo mazungumzo au ameenda kinyume na hayo mazungumzo ambayo amezungumza. Lakini hii yote ni kwa sababu Trump ameona maji haya ni maji marefu, hayavukiki. Ndio inakuja kauli ile ya waziri mkuu wa zamani wa Israeli anaitwa Barak nane, anaitwa Ehud Barak, ambapo ameongea amesema kuwa tusiwadanganye raia. Yaani ameitaka serikali ya Israeli, serikali yao isiwadanganye raia. Amesema hatuna uwezo wa kuzuia program ya nuclear na program ya makombora ya masafa marefu ambayo ni ballistic na hypersonic ya Iran, na pia kufungua mlango bahari wa Hormuz. Uwezo huo hatuna, kwa tuache kuwadanganya raia. Hii ni kauli ya waziri mkuu mstaafu wa Israeli Ehud Barak, ndicho alichokiongea. Kwa hiyo unaweza ukaona namna Donald Trump anavyojaribu kuudanganya ulimwengu, kwa sababu Marekani imekuwa maarufu sana kwenye swala la media kudanganya ulimwengu, lakini vitendo zaidi vinafanywa zaidi na Iran. Lakini hivi hivi kuongea kwenye mitandao ya kijamii na ukweli ni kwamba Donald Trump, kwa hulka ya Donald Trump, kama kweli wangekuwa Irani wametaka mazungumzo na Marekani, basi cha kwanza kabisa kabla ya kwenda kuongea kwenye hivi vikao anavyoongea au kuhutubia na kuhutubia kwenye hotuba zake, angekuwa tayari alishaposti kwenye ukurasa wake ule wa Truth Social, na hiyo barua angeianika pale, kwa sababu mambo yamewahi kutokea haya. Nakumbuka kipindi ambacho kuna huyu rais wa Palestina anaitwa Abbas Mahmoud Abbas. Nafikiri mnakumbuka kile kipindi ambacho Donald Trump alikuwa ameponea ponea kuuawa. Nakumbuka kile kipindi. Sasa huyu rais wa Palestina alimtumia barua ya kumpa pole Donald Trump, na baada ya hapo Donald Trump ile barua akaianika hadharani, kitu ambacho kikasababisha sasa mpaka wale wa Palestina wa Gaza wakaanza kujiuliza, sisi hapa tuna uwawa na utawala wa Kizayuni ambao unasapotiwa kupewa risasi na silaha za kuja kutuua sisi huku, alafu rais wa Palestina yeye anatuma ujumbe kwa nani? Kwa Donald Trump. Kwa hiyo nafikiri unaona, yani asingeweza Donald Trump aje tu kuhutubia bila kuweka hiyo barua ambayo wametaka mazungumzo, kuwe na mazungumzo. Sasa kama kumekuwa na mazungumzo au wametaka mazungumzo, how comes Irani wanaendelea kuishambulia Israeli? Inakuwaje kwa? Okay, kuna kitu kimoja ambacho nakumbuka ndani ya hizi siku 5 ambazo Donald Trump alisema kuwa tunawapa masaa 48 wafungue mfereji au mlango bahari wa Hormuz. Yaani ule mlango ambao yeye Trump pamoja na ma aircraft carrier yake, pamoja na mandege ya kivita, pamoja na makombora alionayo, pamoja na askari anaojisifia kuwa na jeshi bora, ameshindwa kufungua mlango bahari wa Hormuz. Amerudi kwa Waajemi wenyewe ndio waufungue wao wenyewe. Ndio maana anarudi kwenye kauli ile ya waziri mkuu mstaafu wa Israeli Ehud Barak aliposema kuwa hii serikali ya sasa iache kudanganya raia, kwa sababu uwezo wa kufungua mlango bahari Hormuz hatuna uwezo huo. Uwezo wa kuzuia programu ya nyuklia pale Iran hatuna uwezo huo. Uwezo wa kuzuia utengenezwaji wa makombora ya ballistic na hypersonic, uwezo huo hatuna. Kwa tunarudi pale pale kwenye kauli hiyo ya waziri mkuu mstaafu. Lakini imeshindikana. Donald Trump anasema Iran fungueni, vinginevyo nitashambulia umeme, yani nitashambulia nishati ya umeme pamoja na miundombinu mingine. Na Iran na wao sasa walichokifanya, walihack system ya maji ya Israeli na wakaiposti kwenye mtandao. Wakasema hii system yote iko hapa, tunaijua namna ilivyo, pigeni muone kama Israeli hatutaisababishia watu kuwa na kiu ya milele mpaka wafe na kiu. Na ndio maana unaona sasa Donald Trump akalegeza toni kidogo, akasema hapa naona pamekuwa ni balaa hii, hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndo hayo akasema kuwa sasa kaanza kusema tumeongea, tumeingia makubaliano sijui nini na nini, lakini ni uongo, sio kweli. Serikali ya Iran hiyo imekataa, na katika kukataa huko ndio wameendelea sasa kuishambulia Israel. Je, Kweli kulikuwa na mazungumzo? Kama kulikuwa na mazungumzo, au wangepiga nini bunge la Israeli? Unakuja kugundua haya ni mambo ambayo Trump anaipanga dunia, anawapanga walimwengu, lakini si kweli. Maji yale ni maji marefu pale kwa Irani, hakuna kitu chochote ambacho Marekani wanaweza wakakifanya. Ogopa sana kupigana na mtu ambaye yeye hana cha kupoteza. Tunachoogopaga kupoteza sio mali, tunachoogopa kupoteza ni maisha yetu. Tunaogopa kufa, lakini Irani wao hawaogopi kufa. Yaani wao wanakuambia tumezaliwa ili tufe. Unaenda unapigana na mtu wa hivyo. Wewe Marekani na Israeli unapigana kuthibitishia ulimwengu una nguvu kiasi gani kijeshi, wenzako wanapigana ili wafe. Utapigana na mtu wa hivyo utamweza? Ni kitu gani ambayo? Kwa hiyo nafikiri unaelewa. Asanteni sana wana IBM Channel, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia hapa katika channel yetu hii. Mungu awabariki.